Asubuhi.
Mbora wa viumbe, mwanadamu aliyekamilika, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, al-amanatu tajlibu rizq wal khiyanatu tajlibu al-faqr. Al-amanatu tajlibu rizq wal khiyanatu tajlibu al-faqr. Mtume anasema uaminifu tajlibu rizq, unaleta riziki, wal khiyanatu tajlibu al-faqr, na khiana inaleta ufakiri. Mtu anapokuwa ana tabia ya kuwa na uaminifu, tendo hili la uaminifu huwa linasababisha milango ya riziki kufunguka kwake. Lakini unapokuwa si muaminifu, unapokuwa ni mtu wa khiana, hili linasababisha nini? Hili linasababisha kuleta ufakiri. Ni jambo linaloepusha riziki na kuweka mbali riziki. Kwa hivyo al-amanatu tajlibu rizq, tunapewa funzo kubwa kwamba tunapotaka kuwa kupata riziki, tunapotaka kuwa na riziki, tunapotaka mambo yetu yafunguke yawe mazuri, moja ya sifa tuwe na sifa ya uaminifu. Na tunapotaka tuharibikiwe mambo ya maisha, tunapotaka mambo ya maisha yawe mabaya, yawe si mazuri, basi tuwe na tabia ya watu wasiokuwa waaminifu. Kwa hiyo ndugu zangu, somo la leo la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam linatufunza umuhimu wa mtu kuwa mwaminifu katika jamii. Walhamdulillahi rabbil alamin.